Tuzo na kuchaguliwa mtu kama mgeni rasmi havina mahusiano.
Mm.
Mtu mpaka unakuwa unapata trophy, unapata tuzo hiyo award, sio?
Mm. Mm. Mm.
Ni mpangilio wa kujiandaa. Yani mpaka inafikia hatua mtoto kutumwa dukani haikuwa tu ghafla.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna maandalizi fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano, hii sio kigezo kabisa cha kwamba mimi nimepata tuzo leo nimekuwa mgeni rasmi, hapana.
Mm.
Yani ule urasmi wangu, achana mgeni rasmi, ule urasmi wangu wa kujikita vilivyo kwenye sanaa.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna watu wengi sana, unajua wasanii wengi hawajasajiliwa BASATA.
Yeah.
Umefahamu?
Mm.
Na unajua BASATA ni kama baba, mama, kama mlezi.
Mm. Ndio.
Alafu unakuwa hakutambui. Umefahamu? Kwa hiyo inawezekana wakawa wameangalia vigezo hivyo vyote.
Hivyo.
Haina maana peke yangu tumesajiliwa, inawezekana wengi wamesajiliwa, lakini niseme tu kwamba tuzo na mimi kuchaguliwa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya wao BASATA kutoa tuzo kwa wanafunzi wa sekondari ni havihusiani.
Mm. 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 Okay.
Yes. Kuna kwanza kabisa ukiacha mtoto anaweza akawa mtoto wa kuigwa.
Mm. Oh, ndio.
Mambo ya kitoto yakizungumzwa na watoto tunasema watoto wanacheza, lakini mambo ya kitoto yakizungumzwa na watu wazima inawezekana akapimwa akili yake huyu mtu mzima.
Mm. Ndio. Ndio.
Mkimpeleka hospitali kuna mawili, mkamwacha au msirudi naye, na daktari akatoa lawama, kwa nini nimemchelewesha.
Mm.
Kwa hiyo mimi kutoa ile ahadi kwa maana ya kwamba mimi nina uwezo, kwa sababu niko na production company, umenifahamu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna uwezo wa kumfanyia video ni kitu cha rahisi, lakini pia ana kitu cha kuwapa motisha watoto wenzake, umefahamu.
Mm. Mm. Wenzake ndio.
Iko michezo ya kucheza na iko michezo ya kupuuzwa.
Okay. Mm.
Yeah, sawa. Kwa hiyo watoto waelewe vipi vya kupuuzwa na vipi vya kufuata. Kwa hiyo mtoto kama yule akiwa nembo, wenzake wanaweza wakaiga mambo mazuri kupitia kwake.
Mm. Mm.
Wako wadau mbalimbali, wana michango mbalimbali.
Mm.
Mtoto wa shule amehisi hana pesa, lakini mchango wake kumchora mzee Majuto.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huyu akisaidiwa kwa watu waliokuwa nyuma kwamba jamani, picha hii tuinadishe basi iweze kuleta pesa kiasi, si haina maana ya kwamba itatosha matibabu ya mzee, lakini ina maana gani?
Mm. Mm. Mm.
Ina maana ya kumpa motisha, kumwambia mchango uliofanya ni mkubwa, tumeuona na tumethubutu kuusema mbele ya hadhira ni mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliona kitu alichokifanya yule mtoto ni kikubwa, kwa sikuweza kukinyamazia kimya, nikakisema kwa sababu kinanihusu, ukiachilia mbali mzee Majuto kuwa mzazi wangu na pia kuwa ni mfano wangu wa kuigwa kwenye upande wa industry ya.
Mm. Ndio.
Kwanza mwana taaluma yoyote hapasi kudharau taaluma ya mwenzake, lakini anapaswa kuishikia bango na bendera taaluma ya mwenzake.
Mm.
Ni mfano tu ujirani mwema, nyumba ya mwenzako inavyoungua inakuwa rahisi wewe kwenda kuizima moto. Ndio maana hiyo. Haina maana kama wewe mwigizaji basi watu wakiimba unyamaze kimya au uwabeze. Kwa hiyo kuweza kuwapa motisha, mtu anaweza akawa na maswali mengi. Kwa nini motisha hii inakuja kwangu? Sababu makofi yakivuma upande wako, kesho ufikirie watakuzomea. Kwa kabla hujafikiria kama watakuzomea, unaanza kujipanga sasa kwa motisha za namna hii kutoka kwenye industry tofauti tofauti. Kwa mimi ninavyotoa motisha kwa watu wengine, wana maana kwamba kipaji chao wakitizame mara mbili. Kama kina shule washukuru Mungu, lakini kama hakina shule wakiweke shule kiasi. Unajua, niseme tu kwamba serikali kuna kitu fulani ambacho kina umuhimu sana. Kila kitu huwa hakivumi kama upepo, akianzii juu huwa kinaanzia chini. Kwa hiyo elimu ya sanaa ikiwa inaanza chini, inawezekana baadaye ikawa kubwa sana. Kwa hiyo sisi hatukupata, lakini kuna wakati kulikuwa kuna, sasa hivi somo hili wanalita maarifa ya jamii, tulikuwa tunaita science scheme kama hivyo nakumbuka. Kulikuwa kuna vitu vingi tunavifanya pale shule, vilitujenga sana brother. Mimi naweza kufuma, nimefunzwa primary kufuma mpaka leo naweza. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo vitu vya namna hii vikiendelea kujengwa, si kutazama peke yake kwa nadharia, ila kujengwa, zinaweza zikaleta tafsiri tofauti. Ndio maana mwalimu wangu huwa anasema hivi, sanaa fasihi inajenga bongo zenye tafakuri jadidi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo bongo zinazofikiria kwa upana zikijengwa mapema, kesho zinaleta mapinduzi brother. Yeah. Asante sana. Asante.